Jua Kali, huyu ni nani?
Jua Kali, huyu ni nani?
Nikilivurunda hapa nitakosa pesa ya kodi.
Nakuuliza Jua Kali, huyu ni nani?
Pamela, huu ni mpenzi wangu, yaani namaanisha ni furaha ya moyo wangu, na tena mtaani wanamwita Zuhura aka Zuchu, na mimi wananiita Simba la Masimba.
Jua Kali, sijakusikia au mimi ndo sijakuelewa?
Na kama hujanisikia basi kitakuwa ni kivuli chenu tu, watu wafupi, ambacho kipo automatic ndani ya mioyo yenu.
Ina maana Jua Kali, yote niliyokufanyia haya ndo malipo yake?
Hivi unajua mimi niko hapa ila bado sijawaelewa.
Iko hivi mama mtu, huyu ni mke wa mtu, alinifuata kipindi mimi nilikuwa sina mtu, sijajuana na wewe, akanambia oh, sijui mwanaume wake amfikishi, na kipindi hicho mimi nilikuwa single, nikaamua tu nitoke na yeye ili nipunguze matumizi mabaya ya sabuni. Alafu simpendi wala nini, kwa sababu mimi na visturi ni vitu viwili tofauti.
Jua Kali, nashukuru.
Tena fanya kama vile hatujuani, na ukiniona mademu wengine bwana. Zuchu,
Sikia Jua Kali, mimi pia ni mke wa mtu, na wahenga wanasema ukiona mwenzio kanyoa zako tia maji.
unataka kusema nini Zuchu wangu?
Mimi na wewe kuanzia leo basi.
Sasa kuhusu kodi,
Ukiona huwezi kufanya kazi, waache wanaume wenzako.
Wapumue nyuma mgongo wako.
huyu Pamela huyu.
Nilikwambia nitafanya chochote ili niweze kuonana na wewe.
Nakupenda. Najua sikuwa mwema kwako na nikakufanya utiririke machozi kila sekunde, ila nakuahidi kuanzia leo nitakuwa kama zamani. Nitaonyesha upendo na nitakurudishia amani yako ya moyo, na nitakufanya uifurahie hii dunia mpaka pale Mwenyezi Mungu atapoamua kututenganisha. Na kuhusu mtoto, nitakaa nikiamini hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Mbona sikuelewi? Una maana gani?
Hayo yote atayasema baada ya kumaliza mpango wa tatu.
Unamaanisha mume wangu?
Mm.
Eh. Haya.
Wewe nijaribu pendo.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baada.
Kwa Pamela nimeharibu, kwa Zuchu nimeharibu, Pendo naye tena hapatikani.
Ah, namba 6.
Namba 6 wanyoko.
Ah, ndugu yangu, kwanza kwa jinsi ninavyokujua, ukishakaa maeneo kama haya, mimi najua kabisa wewe upo mawindoni.
Oa, naomba ujikatae.
Najua kali. Na nikataa mpaka mimi leo.
Oa, mimi siko sawa, kichwa changu hakiko sawa, naomba ujikatae.
Kichwa cha juu cha chini.
Oa, jikatae mwanangu, tutaharibiana mwanangu.
Basi hamna noma mwanangu. Ni bwana usishari. Tukuna shari kamili.
Jikatae basi.
Idris, naomba tusitishe mpango, maana tukiendelea naweza kukusababishia matatizo, kwa sababu yule mwanaume amepanga kukutafuta, na kwa ninavyomjua anaweza kufanya kitu kibaya.
Tony, unajua sisi wanaume tumeambiwa matatizo kuwa sehemu ya maisha yetu, na ukimwona mwanaume anayekimbia matatizo basi ujue ameleft kwenye grupu la wanaume. Na pia siwezi kusitisha ujenzi wa nyumba kwa kukosa pima maji. Hata hivyo, furaha na amani yako ni bora kuliko maisha yangu.
Kwa nini umeamua kujitoa hivi, kuyabeba matatizo yangu?
Moyo wangu tunanituma kufanya hivyo. Hata hivyo mimi mwenyewe ndo niliamua kuanza. Nikiacha nitajilaumu kwa nini nilianza. Kwa lazima nimalize kile ambacho nimekianza.
Mwanaume anayekupenda atajali furaha yako kuliko jambo lolote lile, na atachukua maumivu yako kama maumivu yake. Hakika hatukukutana kwa bahati mbaya.
Hivyo ulisema unaenda sokoni? Sawa, basi nikusindikize, tuachane hapo mbele.
Kwa nini unanizuia njia?
Naitwa Pamela, ni mke halali wa Idris na Ntema. Kwa kifupi, naomba ukae mbali na mume wangu. Leo nakuonya kwa maneno, ila ukiendelea nitakuonya kwa vitendo.
Oh, kumbe ni wewe. Nashukuru kufahamu mke mwenzangu. Na mimi nikwambie tu na ikuingia akilini, kuachana kati yetu, labda Mungu achukue pumzi ya mmoja wapo. Mimi kuachana na Idris, never ever forever.
Sawa, endelea. Alafu utajua kifo cha mende kwa nini ni maarufu kuliko kifo cha mdudu yoyote yule.
Oh.